Yo ale salama takama e. Hawangeshe tende mayo ale salama takama e.
Kama tulivyokueleza, kipindi hiki kitakukutanisha na mila na desturi za makabila mbalimbali toka mashariki hadi magharibi, toka kaskazini hadi kusini mwa nchi yetu ya Tanzania.
Katika maisha yetu sasa hivi yaliyopo yamekuwa ni ya shida. Jamii hii imekuwa na mnyanyaso mkubwa sana kwa jamii zingine.
Kama ilivyo ada ya Lumen TV kukupeleka kila kona ya nchi yetu, leo timu ya Lumen TV imesafiri hadi wilayani Karatu mkoani Arusha katika kijiji cha Mandagau. Lengo ni kukuletea utamaduni, mila na desturi za kabila la Wahadzabe.
Kama ukichukua ni mapambo ya ndani ya nyumba. Unaenda kuiweka hivi, unachagua unakipenda.
Ilikuwa ni safari ya zaidi ya kilomita 200 toka Arusha mjini hadi eneo la tukio. Safari hii iliongozwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu, Mheshimiwa Waziri Morris. Mara baada ya kufika, tulipata historia fupi ya eneo na mazingira wanayoishi Wahadzabe.
Kwa majina naitwa Emmanuel Tahani Akonai, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mandagau. Katika kitongoji hichi kuna jamii ya aina wa watu mbalimbali, kukiwa na Wahadzabe, Wadatoga na Wairaki. Na hapa tulipo tuko katika maeneo ya Wahadzabe. Maeneo haya ya Wahadzabe ni jamii ambayo inakuwa inajishughulisha na suala la uwindaji. Walioko katika maeneo haya pia ni jamii ya Wahadzabe ambaye kidogo umri umesogea, tukisema ni jamii ya Wahadzabe wazee, kina bibi. Haya maeneo kwa utaratibu ni maeneo ya makazi, lakini jamii hii ya Wahadzabe wametolewa kutoka kule maeneo ya porini na kuletwa hapa kwa sababu wazee hawa, jamii ya wazee hawana uwezo wowote. Kwa hiyo ikabidi wakae katika maeneo yanayoweza kuzunguka na jamii, kwa sababu leo hawa hawawezi kwenda kwenye shughuli kama kwenda kwa uwindaji, kwenda kuwinda huko au kwenda kufuata kuchimba mizizi. Sasa ndio maana wako hapa kwenye maeneo ya makazi. Lakini kidogo huko mbele tukitembea tunaweza tukaona jamii kabisa ya Wahadzabe ambayo ni kuanzia umri wa miaka, yani kuanzia umri wa miaka 45, 50 kuja chini mpaka miaka 0. Watoto wapo, watoto pia kule, na hao walioko hapa ndio hii jamii ya wazee. Shughuli hii ya uwindaji huwa inakuwa inapatikana maeneo ya misituni. Kwa hiyo jamii hii wanakuwepo katika maeneo haya huko porini, hususan kitongoji hiki cha Mandagau ambaye iko ndani ya kijiji cha Kangdedi, kata ya Bare, tarafa ya Eyasi, wilaya ya Karatu. Hii jamii yetu hii kwa sasa pia wanakuwepo katika maeneo mengi, hususan kule Ndamakai ndani ya wilaya ya Karatu, Mungu wa Mono, Yaeda chini. Lakini pia katika wilaya ya Karatu kuna maeneo mengine yenye jamii ya Wahadzabe, ikiwa ni maeneo ya Wahadzabe ndani ya kijiji cha Kangdedi. Kuna sehemu Murus wanasema mchangani, na huku mbele kidogo tuna kambi nyingine ya Sinai. Wahadzabe na majamii nyingine kama ya Wahaza na Wamang'ati au Wadatoga na Wairaki wanatofautishwa kwa sababu Wadatoga na Wairaki ni wakulima na wafugaji. Wadatoga ni wafugaji, Wairaki ni wakulima pamoja na wafugaji. Lakini Wahadzabe wao ni wawindaji peke yao. Haya manyumba yanajengwa na mabaki ya miti kama vile majani na nyasi na miti kidogo kidogo. Hawaezeki na masuala ya bati, isipokuwa wao kwa asili yao huwa wanakaa kwenye maeneo haya kama jinsi manyumba mnavyoyaona na chini ya miti. Kulingana na asili yao, jiografia yao, walikuwa wanakaa maeneo porini. Kwa hiyo wao ni watu wa kuhamahama, wanaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana hawakuweza Hawakuwa na utaratibu wa kujenga manyumba ya kudumu. Labda niseme kwa sababu mazingira haya wao pia wameadapt. Hawa watu wameshapokea mazingira haya, kwamba jinsi wao walivyokuwa wamekaa kwenye mazingira haya na kulingana na miili yao, tunaona kama asili kubwa ya watu hawa sio kwamba wao wanakuwa weusi, ni kulingana na jiografia yetu hii. Na hii miili yao yamesha adapt mazingira haya porini. Kwa maana vyakula vyao ni mizizi, nyama, asali, mitishamba. Ndio maana wanaweza kuwa hawawezi kupata magonjwa haya ya marahisi rahisi kama vile kuhisi baridi. Wao the way unavyowaona walivyo, watoto hawana nguo, lakini ndio hivyo kwamba wao wamezoea mazingira hayo na wameadapt. Sasa kulingana na jamii inavyoendelea kukua na watu wa jamii zingine, wafugaji na wakulima wanavyoendelea kusogelea sogelea hao watu, huwa inataka kupotea ule asili kwamba wanakosa yale wanakosa ile mahitaji yao ya muhimu, kama vile wanyama wanasogea wanaenda mbali, kwa hiyo wanakosa nyama na pia wanakosa mizizi, mile miti ya asili kama midabi ndio ilikuwa chakula yao hasa.
Baada ya kupata utambulisho na historia fupi, mkurugenzi wa halmashauri naye alifafanua jambo.
Walikuwa wanasaidiwa na padri. Padri lakini alikuwa hawasaidii kwamba anatoa hela zake za mfukoni anawapa, hapana. Ni wale watalii wanaokuja kuangalia shughuli zao na maisha wanayoishi kama tulivyokuja sisi hivi. Kwa hiyo watalii wakija, wakifika eneo hili, wanawatazama, wanakuja kwenye haya maboma, wanalipa. Zile fedha zilikuwa zinaenda kwa padri. Alafu padri anazikusanya zile fedha zote, then anakuja anawahudumia. Lakini sasa utalii hamna, kwa hiyo huduma hawana. Maisha ni magumu kwa kiasi kikubwa. Watu wakija kwa ajili ya kilimo, wanyama ina maana wanakimbia, wanaenda mbali, na hatimaye wanaweza wakawa hamna kabisa. Kwa hiyo saizi hapa wanyama hamna. Kwa hiyo sasa kama wanyama hamna, ndio hivyo wanakuwa wanatafuta matunda. Na matunda yako ya namna nyingi. Kuna wanaoyapata juu ya miti, lakini kuna vingine walikuwa wanachimba mizizi. Sasa hata na mizizi unakuta na yenyewe imekwisha kwa sababu watu wanakata kata miti. Kwa sasa hawa wana kila sababu ya kusaidiwa na serikali, kwa sababu kwa utaratibu na mila zao na desturi hawajui kulima na hawana maeneo ya kulima, na kwa sababu ni kabila dogo ambalo mimi naweza nikasema linaonewa na makabila mengine. Kwa hiyo hata wakipata eneo, si unaona mfano hapo, ina maana hapo wakulima wanaenda wanawavamia. Leo wanaongeza hatua ngapi, kesho kutwa hatua zingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi kama serikali tuna kila sababu ya kuwasaidia. Na zamani tulikuwa tunategemea Wahadzabe kama hivi tulivyokuja, mngekuta hawajavaa nguo, wamejifunika vitu vya tofauti, magome na nini, lakini leo wanavaa kwa sababu utamaduni unabadilika. Lakini na kingine, tuna shule ya msingi inaitwa Endamaga iko kule. Kuna watoto wa Kihadzabe wanasoma na wengine nadhani ni walimu wanafanya kazi. Kwa hiyo Wahadzabe ni jamii kama zilivyo jamii zingine. Kuna watu wao wanafikiria labda wanafanana na wanyama, maana sisi wote ni wanyama, lakini sasa wanyama sisi binadamu. Yaani ni jamii kama jamii zingine, wanaweza wakasoma na wanaweza wakafanya maisha mengine. Ndio maana hata kanisani wanaye kijana wewe ndo mchungaji wao. Ina maana Biblia anaisoma, alafu atatumia ama Kiswahili kiasi kidogo, lakini atatumia kilugha ili ujumbe wa neno la Mungu wafikie hawa.
Kisha crew nzima ya Lumen TV ilipelekwa darasani kidogo kujifunza lugha ya Kihadzabe.
Obe aya Hadzabe.
Anasema sisi Wahadzabe
Hamana kota Mandagau.
Hapa tunapoishi Mandagau.
Bae pe Waswahili be asope.
Kuna jamii ambazo zimetuzunguka
Toto be
ambao wanajishughulisha na kazi ya kilimo.
Cheche mila ya adasuli wa ikoma keke ya mokanga be cheche ne shamba be.
Ukiangalia sehemu hii tunayoishi mahali tumezungukwa na mashamba.
Obe shati ota serikali ko ikuishi oba chene na hama uba kakaya wafugaji.
Sisi tunaomba serikali itusaidie kwa ajili ya kupata chakula na matunda ya mizizi ambayo yanatoka chini.
Seme haya obe manako ekwa bi shumuko matukwayeko ondoshibi seme haya kuanzia kenena kwa Nyerere kutula tawala echana.
Anasema toka utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitukuta tukiendelea kula mizizi, mihogopoli, Na matunda mbalimbali kama ondoshibi, zinaitwa ondoshibi kwa Kiswahili inaitwa midabi, tafabe, mti kama huu mswaki, na matukwaye kwa ambaye ni matunda ambayo yanatoka chini ya yapo kama kiazi kitamu.
Tofauti obe ahama emeda kwa sababu obe akwa ota hamaka anama emeda obe hamashina ota ichinane obe Hadzabe bila kuchanganyikana a emeda.
Anasema tofauti ni sisi Wahadzabe hatuchanganyikani na watu. Tunakaa peke yetu kulingana na shughuli tulizonazo, kwa sababu wengine hawawezi shughuli zetu kama zile tunazofanya sisi, kuwinda, kuchimba mizizi. Kwa hiyo ndio hiyo tofauti anaielezea.
Teko ngapilie obe Hadzabe mila ninaya mpaka yatoa komati ndio yahuuna.
Anasema kwamba kwa mila yetu sisi Wahadzabe lazima tuue mnyama anayeitwa pofu, kwa Kihadzabe anaitwa komati, ndio upate mke.
Obe shaka obe mila ya obe fe inasitahili ne paka paa ne.
Anasema mahali kubwa lazima kijana apate nyani yule mkubwa, kwa sababu nyani ni nyama ya heshima.
Kwa hiyo Hadzabe mnakula nyani?
Nyama tamu sana, na hatutaki wengine wajue kwa sababu nyani wataisha.
Sawa babu, kama una jambo la kumalizia.
Nyani ndio nyama kubwa sana, ni tamu sana nyama. Nitakuongea na
Silaha gani mnazitumia kwenye uwindaji tofauti na
yamo hii hapa?
Ni hizi hapa.
Lakini hii inaweza ikawa nyani mkubwa.
Hizi inaweza sawa, inaweza kaua nyani.
Nyani hii.
Pengine zinakuwa zinawekwa sumu mpaka nyani anakufa au inakuwa
Ipo ya sumu.
Zinatofautiana. Kwa mfano kama hii umeona imewekwa hivi kwa ajili ya ndege, alafu hii kwa ajili ya wanyama wadogo wadogo, nyani, digidigi,
Hata pundamilia.
Hata pundamilia au nguruwe pori unaweza ukaua. Na hizi ni hivyo hivyo, lakini kuna zile za sumu ni za wanyama special kama nyati, pofu, na wanyama wengine kama tayari tumeshamtaja. Kwa hiyo hawa wakubwa wakubwa wote.
Hatimaye mwanadada shupavu Margaret Vincent Mwana Omale akaingia kazini kwa ajili ya kupata ufafanuzi kwa baadhi ya mambo.
Tumeona nyumba zenu ambazo mnaishi, labda pengine ni majani ya aina gani mnatumia kujenga hizi nyumba?
Kwa zamani tulikuwa tunatumia majani ambayo ni majani ambayo sisi tunaita shash NAP, lakini kuna yale Majani tofauti na haya.
Majani.
Kwa sasa kwa sababu ya majani kuwa mbali, sasa tunatumia hii majani ya mikoche kama unavyoona pale. Mikoche ile ambayo tunatoa pale kijiji cha Kisimangeda, tunachukua tunaezekea, kwa sababu na haya hayaezeki vizuri, hayashikani kama majani yetu yale ya asili ya tunavyowezeka.
Sasa kwa sasa hivi ikiwa tayari imekwisha ingiliwa na wafugaji na naamini serikali itawasikia, mnakula vyakula mnavipata wapi? Mnakula labda ugali, makande na vyakula vingine au mnaishije?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata mfadhili anaitwa Padri Mikaeli. Yeye aliiona hii hali akawa anatusaidia chakula kwa kila mwezi, analeta mahindi, analeta maharage, anaweka mafuta, na kwa sababu ya kuingiliwa, yani ilikuwa hamna chakula kabisa, na wengine wanadiriki kwenda hata kwenye kibarua kabla chakula kikichelewa. Wanaenda kwenye kibarua kama lile shamba unaloliona liko karibu tu hapa, wanaenda kwenye kibarua, wanang'oa vitunguu, wanapata chakula.
Labda jamii ya Wahadzabe, tumeona mazingira mnayoishi ni mazuri, lakini kila mtu anatamani kufika kuja kuwaangalia. Kitu gani ambacho labda mnaweza mkakizungumza kwa upande wa serikali, kwa upande wa jamii zingine ambazo zimewaingilia?
Kwa kweli kwa upande huo tunaomba serikali itusaidie kwa ili na sisi tuweze kuifurahia Tanzania ya viwanda. Tunatamani sana kusaidiwa Kwa sababu sasa hivi kama unavyoona pale, hakuna mizizi, ilishafyekwa miti mpaka huku tumezungukwa kabisa, mpaka pale unaona kuna nyumba ile pale inajengwa, kwa huku miti imelala kabisa, hamna, yani mashamba yanafunguliwa. Sasa hatuwezi kujua hata mbeleni huku tayari kutafunguliwa shamba na tayari tutakuwa kama katikati ya mashamba sasa. Kwa kweli shughuli zetu hatutaweza kuzifanya, tutategemea kusaidiwa sana hata kwa upande wa chakula na vitu vingine ili tupate kujikimu.
Labda pengine hatutaki kumaliza kabisa zile tamaduni ambazo nyie mnazo. Pengine hata haya yote yakifanyika, mnataka siku moja muache hizo tamaduni au kuna baadhi ya vitu mtaendelea navyo?
Kwa kweli tamaduni kuziacha ni ngumu kwa sababu ni maisha yetu ya kila siku, na ndugu zetu jamii mbalimbali wanatamani tubaki katika ule uhalisia wetu. Kwa hiyo tunatamani sana kwamba tuwezeshwe hata kwa mambo ya utamaduni na vitu vingine tuweze kudumisha mila na desturi.
Bado mnawafundisha vijana kuhakikisha kwamba wanajua kuwinda na kufahamu pia mizizi ya miti na aina zake?
Ya, bado wanafundishwa vizuri kabisa.
Labda tamaduni nyingine, kuna baadhi ya makabila wana masuala ya unyago na masuala mengineyo. Kwa tamaduni ya Hadzabe tofauti iko wapi?
Kwa upande wa vinyago kwetu huwa wanatengeneza vitu vinaitwa madisi na shanga na vitu vingine ambavyo vinatengenezwa kama wabi kwa ajili ya kuvaa na kujipamba wakati wa tukio maalum.
Jamii ya Wahadzabe, masuala haya ya uvaaji bado mnaendelea nayo au kwa sasa hivi mmeacha? Kwa sababu naona wewe mwenyewe umevaa kama ambavyo nimevaa mimi.
Ya, kwa masuala ya uvaaji zipo ndani tumeziweka, na kwa sababu ya kuingiliwa sasa na jamii mbalimbali tayari tumeadapti mabadiliko. Kama mimi unavyoniona hapa ni mchungaji, na kanisani kwangu nimeanzisha shule ya watoto kama hawa unaowaona, shule ya chekechea, ili kuwasaidia wanapoenda shule ya msingi Endamaga waende wakiwa wanajua angalau hata A.
Katika Tanzania makabila mbalimbali yana desturi zao za mgawanyo wa kazi kati ya wanaume na wanawake. Kwa upande wa Wahadzabe, hali ikoje linapokuja swala la shughuli za kimaendeleo hususani wanawake?
Mimi naitwa Nibara Yeremia. Sisi wanawake kazi yetu
Na hizi shanga mnapozifuma alafu mwisho wa siku mnauza kwa shilingi ngapi?
Tunauza, kuna za 10,000, kuna za 5,000.
Labda tofauti na hizo shughuli, kwenye upande wa nyumba zenu nimeziona kuna jamii ya watu kama Wamasai, wanawake ndio wanajenga. Nyie kwa upande wa Wahadzabe likoje?
Na sisi tunajenga sisi wenyewe wanawake. Bwana anaingia tu. Sisi wanawake ndio tunaojenga nyumba na kuhezeka ni sisi wenyewe. Kama ni chakula tumechimba, tumechomea huko huko, tunaleta hapa, tumeshawagawia ya kwao, wanaenda kula huko huko.
Labda wao wanakuja kuzichukua ndani kwenye hizo nyumba zenu au mnaweka nje wanazichukua hivyo vyakula?
Tunawagawia sisi wenyewe. Tunafunga hapo, wanaenda kula na vijana wao, na si wakina mama tunakula na watoto wetu.
Na muda wa kulala labda pengine ikifika jioni nyinyi mnalala huko na wao wanalala kule?
Hapana, kila mtu na nyumba yake na mke wake wanaenda kulala. Kila na vijana hivyo hivyo, vijana wanaenda kulala kwenye nyumba zao. Nyumba moja yani tunateuaga ya vijana tunawajengea. Na wazee kama kuna mzee mmoja hapa yuko na yeye tunamjengea. Anakaa tu hapo peke yake.
Ehe, na ndoa zenu zikoje?
Sisi ndoa yetu ni kuua nyani dume na pofu. Ndio sherehe kubwa kwa mnyama mkubwa, ndio ameshaolewa binti sasa.
Wakati ndoa zinafungwa, hebu niimbie nyimbo moja tu ambayo wakati ndoa mnafunga mnaimba.
Takwe takwe akale hale ahabitea tikele koko koya ah ya metu tikele koko koya. Wakati tunaimba hivyo tunakula na nyama, tunafurahi, ndio tunamsindikiza kwenda kumuingiza kwenye nyumba yake.
Umri wa kuolewa kwa jamii ya Wahadzabe ni kuanzia miaka mingapi?
Miaka hatutajua kwa sababu sisi Wahadzabe hatujasoma. Lakini kizazi chetu tulicho kizaa sasa hivi serikali inachukua inawapeleka kuwasomesha.
Labda kwa kipindi cha nyuma kidogo, vitu gani ambavyo mlikuwa mnaangalia, kwa sababu mtoto akishazaliwa akiwa mdogo wakati anakuwa kuwa unajua kabisa huyu umri huu anaweza akaolewa?
Sisi tulikuwa tunaangalia akishaota tu maziwa, maziwa imekuwa kubwa, basi anafaa kuolewa.
Naona sasa hivi tamaduni kama inataka kuondoka hivi kwenye upande wa uvaaji. Labda pengine nyie kuna muda ambao mnavaa nguo za kawaida kama ambavyo tunavaa sisi watu wengine, lakini kuna muda mnavaa nguo za asili.
Sisi kuna muda tunavaa nguo zetu kabisa. Kuna hawa wageni wanaokuja. Wageni wakija kwa mfano hapa kutuangalia sisi, kututembelea watalii yani. Wanakuja na nguo nyingi. Wanagawa kwa watoto, kwa wanaume, kwa wakina mama kama hizi.
Labda pengine wakina mama sasa, shughuli zenu ikiwa ni kufuma viurembo hivi kwa maana ya shanga hizi, mnakwenda porini kufahamu labda zile dawa pale ambapo mtoto anaumwa, kwa sababu tunajua mtoto yuko karibu zaidi na mama tofauti na baba.
Tunafahamu, tunaendaga kuchimba, ambao mimi mtoto wangu nikimzaa amekuwa anataka kwenda kuolewa. Wakati mimi na huyu mdogo wake anaumwa utumbo, yani ile chango, naenda naye, naenda kuchimba, namwambia hii dawa ni ya chango ya mtoto.
Labda pengine mnachagulia mwanaume wa kumwoa binti. Kwa mfano wewe una binti yako unataka aolewe, unamtafuta mwanaume wa kumwoa binti yako, au wenyewe wakikutana huko wakielewana ndio wanaoana?
Ndio wanafanyaga hivyo. Wanaendaga kuoana kwanza kwenye makambi kambi mengine, baadaye wanakuja kujulishana sasa.
Wakati yule binti anaolewa, zawadi gani wewe kama mama unampa binti yako kama tamaduni zingine zinavyofanya, au huku kwenu hilo halipo?
Tunampa shanga, shanga kubwa kama hii, unamvalisha, urembo unamremba vizuri kwa shanga hizi hizi za kwetu kabisa. Tuna mweke na tai ili ya kikwetu.
Labda kuna kumfunda, kwa sababu huku makabila mengine unakuta binti kabla hajaolewa anapelekwa unyago, kwamba anafundishwa jinsi ya kuishi na mume na vitu kama hivyo. Kwa kwenu nyie hili lipo?
Kwa kwetu hamna hiyo. Kwetu wanaoana tu, ila lakini akishaolewa unamnani unampamba vizuri na shanga, na nyumba hiyo anaoenda kukaa tuliojenga sisi watu wakubwa inapambwa na shanga. Zaidi ya hapo hakuna.
Labda kupitia kipindi hiki sasa, kitu gani ambacho natamani kuiambia serikali, labda mnahitaji nyinyi kama Wahadzabe?
Sisi tunahitajiwa kusaidiwa maeneo. Maeneo kwa kweli hatuna, tunanyang'anywa paka na manyumba sasa hivi tumeanza kunyang'anywa. Kuna hawa watoto tulio wasukuma kwenda jeshini. Wale watoto wa jeshini kila mmoja anaokuja anakuja kumjengea mzazi wake. Alafu hapo hapo umejenga kwenye ploti yako hii nyumba za viota, mtu ana msemo anachoma moto. Akichoma moto anawahi kukimbia serikalini, anasema ni wameninyang'anya ardhi. Lakini serikali hii ya hapa wamemgomea. Sasa ndio anakimbilia wapi? Ulayani, kwa sababu anajua hawana uwezo wa kufika pale, hawana fedha.
Mtazamaji, kipindi chetu cha mila na desturi kinaishia hapa, lakini hii ni sehemu tu ya kwanza.